Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Neema.
Paulina Neema.
Neema.
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Hebu tuambie basi. Hebu tuambie nini kilitokea siku hiyo na wewe mlivyokuwepo hapa na hata sasa bado mko hapa na familia yako.
Eh.
Unajisikiaje na nini kilitokea siku hiyo? Hebu tuambie. Tuambie hata kwa kilugha wala usiogope.
Eh. Karba
Sema tu wala usiwasi.
Wewe
Leo ni nani?
Maladadani wahadhia madero, sisi tukakimbia kule milimani.
Sawa.
Sasa jioni tukalala. Siku ya Jumatatu tukaondoka shuleni. Sisi tuko shuleni.
Wewe shule gani?
Eh, shule ya msingi ya Ngendabi.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe bado umetoka shule.
Mi nakuja kwa ajili ya hii mifugo.
Ah, umetoka shuleni na kuja mazingira haya.
Eh, eh,
Okay, sasa hebu tuambie nini siku ile kilivyokuwa kinatokea hichi?
eh.
Wewe na familia yako mlibaki hapa hapa au ulikuwaje?
Tulikimbia kule milimani, alafu mafuriko ikishapita sisi tukarudi.
Sawa kabisa.
Eh.
Na mlirudi hapa au mlienda shuleni?
Tunaenda shuleni. Eh.
Sawa kabisa. Na sasa hivi mbona uko hapa na familia yako inakuwaje?
Tunatoka saa asubuhi tunarudi huko kwa ajili ya kukamulia ng'ombe.
Kwa hiyo hao ng'ombe mnawaacha hapa, nyie mnaenda kulala shuleni.
Eh, ng'ombe sasa shuleni tutaingizia wapi?
Sawa kabisa. Na ni siku ya tukio baada ya nyie kukimbilia mlimani, baadaye mlivyorudi hapa kwenu hamna kitu kilichoathirika zaidi ya eneo dogo nililoliona hapa,
Eh. Eh, hakuna.
zaidi ya makapi yale ya machu nani ya ng'ombe, eh?
Eh. Eh, wewe umeona. Kuna nyumba moja tu alichukua hapo.
Hapo jirani kulikuwa na nyumba hapo
Hapa hapa kwenye maeneo yangu.
hapa hapa ndio makapi yalikuwa hapo pale.
Eh. Eh.
Okay. Sasa unajisikiaje wewe kuendelea kuwepo hapa?
Ah, mi sisikii.
Hutaki?
Mi nataka niondoke.
Unaionaje serikali yetu kwa jinsi inavyofanya?
Sasa serikali si imeshaona sasa mazingira hii mazingira hata wewe ukiona una
Wewe mwenyewe unaonaje serikali yetu inavyofanya? Inafanya vizuri au sana?
serikali inafanya vizuri. Mm.
Kwa hiyo tuipongeze serikali ya Mama Samia.
Eh.
Binafsi unamshukuruje Mama Samia? Mimi niambie.
Mimi namshukuru sana Mama Samia.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Eh.
Basi tumuombe kwa Mungu.
Asanteni. Mtoto wangu ni wa 11.
Watoto 11
Mi ni ya 12, baba ni ya 13.
wako wapi?
Wako shuleni.
Hata sasa.
Eh, mpaka sasa hivi.
Mbona umekuja na hao wadogo huku sasa?
Hao wadogo nimewapandisha kwa ajili ya maziwa.
Aha.
Pale shuleni si hamna maziwa.
Ni kweli.
Eh.
Sawa, wako 11 wote wako shuleni.
Wako shuleni.
Pole sana. Njoo. Njoo.
Sisi.
Njoo ama. Njoo mimi nikushike tu, njoo hapa usilie. Ah, wala madiri side. Madai mtadah. Madai mtadah. Bahai bado ana uoga anao kabisa kabisa. Mtazamaji wa MOHAB TV, mama wa familia ya nyumba hii anaishukuru sana serikali ya Mama Samia na kuishukuru sana MOHAB TV kuja kwenye mazingira haya na kujionea hali halisi kwa jinsi ilivyotokea. Kwa hiyo hapa maisha ya kawaida yanaendelea kwa jinsi tunavyoona, ingawa muda wa jioni wanaenda kulala kule shuleni mahali walipohifadhiwa wahanga wa matukio haya ya mafuriko kutoka mlima Hanang.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.